Kama ilivyonenwa na Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 15 na aya ya 58, na hapa na nukuu, inasema: kwa hiyo ndugu zangu au ndugu zangu wapenzi, simameni imara, msitetereke, mzidi kuitenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si ya bure. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi niwatie ari, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, kwani tutalipwa kwa wakati wake. Na hapa kazi kubwa pamoja na hii inayofanyika, nataka kuhimiza kazi ya kulinda maadili na kukemea maovu. Mwafundishe vijana, lakini mbali ya vijana hata wakubwa, wale ambao wanalitumia kanisa kufanya mambo ya ovyo, naomba kemeaneni. Na kama wenyeji wetu Wagogo wanavyosema, service to mankind is service to God, kwamba tukiwatumikia watu tunamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa endeleeni nami nawatia ari. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini na washiriki wote, tumekutana hapa leo kusherehekea mafanikio ya Dayosisi ya Central Tanganyika na Kanisa Anglikana kwa ujumla kwa kufungua jengo hili la kitega uchumi ambalo ni la aina yake kwa usanifu na muonekano wake. Nimefika hapa leo nikasema wow. Nimejitahidi kufanya michoro mizuri mizuri kule Magufuli City, lakini hapa mmenipiga kidogo. Kwa hiyo tutashirikiana na wachoraji waje watuchoree mengine ambayo yanaendelea kujengwa hapa Dodoma. Na kama alivyosema Baba Askofu, jengo hili la kitega uchumi litaongeza uwezo wa dayosisi kujitegemea na kutoa zaidi huduma kwa Watanzania. Hivyo nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa ubunifu huu mkubwa. Hongereni sana. Nataka mtambue kwamba serikali itaendelea kutambua na kuenzi mchango wa Kanisa Anglikana Tanzania pamoja na kudumisha ushirikiano wa karibu na kanisa hili pamoja na taasisi zote za kidini nchini. Bila shaka tukifanya kazi kwa pamoja tutaweza kuongeza kasi ya maendeleo kwa taifa letu na kuifikisha Tanzania pale inapotakiwa kuwa au kufika kuwa na Tanzania tunayoitaka. Na hapa nitoe wito kwa Kanisa Anglikani, hususan dayosisi hii ya Central Tanganyika, kuendelea kuwahimiza waumini wenu kufanya kazi kwa bidii na kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Tunataka maendeleo ya dayosisi hii yaende sambamba na maendeleo ya jiji na mkoa wetu wa Dodoma. Katika hatua nyingine, nimpongeze sana Baba Askofu Dr. Dickson Chilongani kwa kuandika kitabu kiitwacho Dodoma kuwa Jiji na Ujio wa Serikali, Fursa na Changamoto kwa Wakazi na Wenyeji wa Dodoma na Kanisa. Na ni imani yangu kwamba nami nitapata kopi, lakini nanyi waumini mtakisoma vizuri ili muone changamoto na fursa zilizomo katika serikali kuja hapa. Nikizungumzia ujio wa serikali hapa Dodoma, nadhani sote humu ndani ni mashahidi wa jinsi jiji hili linavyobadilika siku hadi siku. Kuna usemi unaosema Roma haikujengwa kwa siku moja. Vivyo hivyo Dodoma haitajengwa kwa muda mfupi, lakini jitihada kwa upande wa serikali zinaonekana. Mkuu wa mkoa ameyasema yote, lakini pia Baba Askofu Chilongani naye amesema mambo ambayo yanafanyika ndani ya Dodoma. Lakini niseme pengine mwakani tutaitana wana Dodoma sasa tuelezane yale yote yaliyofanyika, hatua iliyofikia, yaliyokamilika na yale yaliyokamilika wakati tunafungua, wana Dodoma watakuwa wanayaona. Ndugu zangu, wakati nikielekea kuhitimisha, Nijielekeze kwenye ombi lililowasilishwa na Baba Askofu Chilongani kupitia risala yake, na hili ni ombi la ardhi. Sa pamoja nami hapa namuona kuna Bwana Rasi wa Dodoma, kuna mkurugenzi wa jiji, lakini inawezekana ya mambo ni ya kitaifa. Naomba uniachie nilibebe nikalifanyie kazi.